Juma Lokole ameweza kutia neno juu ya majibu ya Elizabeth Michael ambayo siku ya jana alikuwa akiwajibu mashabiki zake. Sasa Juma Lokole bwana ameposti hapa jibu la Elizabeth Michael alilomjibu shabiki mmoja hapa anajiita Jackie Mafuru, ambaye shabiki alisema du, kila mdada wa mjini asivyo anauza cosmetics. Yaani kila mdada wa mjini asivyo anauza cosmetics. Na Elizabeth Michael akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba wote mbona tuna vikojoleo vya kufanana na hamlalamiki. Sasa Juma Lokole akaja akasema kuwa huyu jamani mngemwacha tu kwa kweli. Elizabeth Michael mngemwacha tu kwa kweli, maana mnavyokuja ndivyo anavyowapokea, mnavyokuja ndivyo anavyowapokea. Huyu akaja akasema hapana, Elizabeth Michael you are wrong, havijawahi kufanana, vina utofauti tena sana. Huyu anasema ile Elizabeth Michael ni kiboko aisee. Haya, wenye cha tofauti asimame. Huyu anasema kumbe vinafananaga. Huyu anasema haya majibu kama una mimba lazima ujifungue. Huyu anasema kwamba anasemaje? Anasema huyu ndo Elizabeth Michael. Huyu anasema ni kweli kama ndugu shabiki, mi nimependa haki alalamike na hilo la vikojoleo. Huyu akaja akasema hivi kati kwamba hivi kati ya marehemu na huyo mrithi nani mumeo? Huyu akaja akasema kwamba mbavu sina jamani. Huyu anasema mbona kama kavurugwa huyu naye. Huyu anasema kazi yetu ya kumsukuma Majizo hajaimaliza. Kwamba kazi kubishana bishana tu. Kuna shabiki mmoja alimwambia jana Elizabeth Michael kwamba amsukume Majizo kwa sababu amewakwaza mashabiki na kama alivyofanya kwa Kanumba. Na Elizabeth Michael akasema hakuna shida, limeisha hilo, lakini nataka kwanza nianze na wewe ili kucheki ubora wa misukumo yangu. Huyu anasema napenda sana majibu ya Elizabeth Michael. Huyu anasema hapo katupiga na kitu kizito, alafu tumekwepa wala hata havifanani. Huyu anasema wasanii kazi yenu asivyo mmeisahau kabisa. Huyu anasema wajina Eliza kwa mujibu tu kwa majibu tu kwamba wajina Eliza kwa majibu tu hatujambo. Huyu anasema hii haina comeback. Huyu anasema mpaka sasa dakika ya 70 1-0. Huyu anasema mtu ali Huyu akaja akasema kwamba Mrs Majizo ni mtoto wa Uswazi, ila bahati ya ushuani ilimfuata yenyewe. Huyu anasema jibu limeshiba sana hilo, ila Lulu. Huyu anasema kwamba hilo nalo neno aisee. Huyu anasema sawa jamani, sawa. Huyu hapa akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema Elizabeth Michael kwenye issue ya majibu achaneni naye kabisa. Huyu akaja akasema kwamba huyo ndo Elizabeth Michael sasa. Asante. Huyu akaja akasema Mrs Majizo kwenye 1 na 2. Huyu anasema kwamba du, mimi napendaga majibu ya Lulu jamani, yani hapepesi macho. Kweli wahuni hawazeki, noma kweli kweli, saruti kwako. Mimi nampenda sana Elizabeth Michael, ni kweli kabisa havifanani. Ni kama bamia tu. Kuna kibamia kinene kifupi, kuna kinene kirefu chembamba, saizi ya kati, kwa hivyo vinafanana kila kitu. Huyu anasema watu ni wachokozi sana ise. Huyu anasema hili jibu. Huyu akaja akasema kwamba huko kunaitwa kuwachoka wanafiki, jibu zuri sana ise. Huyu anasema Lulu hapana kwa kweli. Huyu anasema kwani kuna watu bado mmewafollow hawa wasanii? Acha mtukanwe mkomage. Huyu anasema kuna sehemu ukikaa muda mrefu akili na hama kabisa. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema nimecheka sana hii comment aise, ila Lulu. Huyu anasema halafu huyo dada ni mpole, mimi ningechambana naye mpaka ni bloko. Anasema shenzi kabisa, ni kama msanii yani msanii unijibu hovyo hivyo hutoamini. So huyu hapa anasema laiti kama yeye ndo angekuwa huyo shabiki angechambana na Elizabeth Michael hatari. Huyu anasema mpaka sasa ni 5-0. Huyu anasema Lulu, vingine usiwe unajibu bwana, wengine wanataka kwamba wengine wanataka wakukasirishe tu kipenzi. Huyu akaja akasema mtu mzima kujitoa tu akili. Huyu anasema kuna wakati nakupenda sana Elizabeth Michael. Huyu anasema vifanani.
Tuwaibie siri, sisi ndio wanaume na tunavijua. Huyu anasema kuna mke wa Majizo na mke wa Nenga. Ui, hivi vichwa ukija ndo utakavyopokelewa. Huyu anasema asante, jibu zuri nimelipenda. Huyu anasema mimi napendaga sana majibu yake. Anasema anampenda sana majibu yake. Yaani ukiwa unamzungumzia shit anasema jipange, kupokea shit zaidi. Safi sana. Huyu anawamudu. Huyu anawamudu. Mwingine anasema kuwa ajabu la nane litakuwa maana saba yapo duniani. Yeye anasema Lulu kwenye kujibu maswali achana naye kabisa, utaaibika bure. Yeye anasema mimi napenda majibu yake Lulu jamani, yani hapepesi macho. Na huyu akaja akasema kumbe sometimes anajitwaga akili. Huyu anasema mrembo sana, acheni kujipendekeza kwa hawa watu jamani. Huyu anasema huyu alikuwa anamshushua mpaka jaji akaona isiwe tabu, ngoja tu amtoe jela. Huyu akaja akasema kwamba jibu pambe, kila mtu na riziki yake. Huyu anasema titi for tati, shabiki akapigwa fyu. Huyu anasema anasemaje? Anasema kwamba hilo nalo neno. Mrs Majizo ni mtoto wa Uswazi, ila bahati ya ushuani ilimfuata. Amerudia comment. Huyu akaja akasema kwamba mpaka sasa ni 10 bila na tuko dakika ya 80. Huyu akaja akasema huyo ndo Elizabeth Michael ninayemjua mimi sasa. Huyu akaja akasema kwamba hapa Majizo alipata mke aisee. Huyu akaja akasema kwamba mimi napendaga tu majibu yake. Huyu anasema nimecheka sana hii comment aisee. Huyu akaja akasema kwamba watu ni wachokozi sana, shida yao ndo hiyo. Huyu anasema ewa my favorite kwa majibu na kunyoshia mikono. Yeye anasema nikisema wewe ni bora hawanielewi. Yeye akaja akasema jibu la mwendokasi, nimecheka sana kama mjinga vile.